Ni mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Karibu tuungane sote kwenye meza yetu ya habari. Je, unaikumbuka ile video iliyokuwa ikisambazwa kwa kasi na kwa dhihaka mitandaoni? Video hiyo ikionyesha wanajeshi wa Tanzania waliokuwa nchini Kongo kwa mwamvuli wa SAMIDRC wakiwa wanapekuliwa, wanasachiwa ama tunaweza kusema wakiwa wanakaguliwa na wanajeshi wa Rwanda. Watu wanaounga mkono harakati za M23 pamoja na Wanyarwanda wote kwa kushirikiana wamekuwa wakiisambaza video hiyo ya wanajeshi hao wa Tanzania kwa dhihaka mitandaoni, ambapo baada ya wanajeshi hao kukaguliwa ikasemekana kwamba walikuwa wakirudishwa nyumbani nchini Tanzania. Jambo hilo limewakera sana Watanzania, huku wengi wakidai kwamba Rwanda wamefanya hivyo kwa makusudi, kwa uchokozi na kwamba wanachokitafuta watakipata very soon. Watanzania wamefikia hatua ya kuiomba serikali itoe jeshi limpe dozi kidogo Paul Kagame ili akili imkae sawasawa na siku nyingine ajue kwamba Tanzania na JWTZ sio kitu cha kuchezea. Hayo ndio yamekuwa maoni ya Watanzania kufuatia tukio la wanajeshi wa Tanzania kukaguliwa Rwanda na kisha kurekodiwa video na kusambazwa mitandaoni kwa dhihaka. Na hapa kwa kukazia, Watanzania wamekwenda mbali zaidi kwa kuwakumbusha wa Rwanda na M23 lile balaa la Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa alichowafanya M23 kule Kongo. Paul Kagame hakuamini, hivyo Watanzania wameomba waache kuchokozwa kijinga hivyo, maana balaa la Tanzania dunia nzima inajua. M23 hawataki kabisa kusikia jina hili la James Alois Mwakibolwa. Na je, ni kwa nini M23 hawataki kabisa kusikia jina hili la James Alois Mwakibolwa? Lieutenant General James Alois Mwakibolwa, kiboko ya M23 kuanzia mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2014, utumishi wake kwa jeshi la wananchi wa Tanzania kwa zaidi ya miongo mitatu, mtu madhubuti na kinara aliyepanda nafasi za kijeshi mpaka ngazi ya luteni jenerali, ngazi ya pili baada ya mkuu wa majeshi. Mkali wa teraini na maniuva wa mashariki ya Kongo, mwiba wa M23, Luteni Jenerali RTD James Alois Mwakibolwa, jenerali wa nyota tatu wa Kongo, walimpa jina Nkake, neno la Kilingala lenye maana ya radi kwa Kiswahili. Vita ni mbaya, lakini mwanajeshi anaishi kwa kiapo cha kutii amri. Tumpate wapi tena mtu kama James Alois Mwakibolwa? Utumishi wake kwa jeshi la wananchi wa Tanzania kwa zaidi ya miongo mitatu, mtu madhubuti na kinara aliyepanda nafasi za kijeshi mpaka ngazi ya luteni jenerali, ngazi ya pili baada ya mkuu wa majeshi nchini Tanzania, likitajwa jina lake. Pamoja na uwepo wa kikosi cha MONUSCO, hali iliendelea kuwa mbaya na wananchi wa Kongo hawakuona kama kikosi hiki kinafanya kazi yoyote kuwasaidia. Wananchi wa Kongo walienda mbali zaidi wakilalamika kuwa baadhi ya wanajeshi wa kikosi hiki wamejiingiza kwenye magendo ya utoroshaji mkubwa wa madini ya almasi na dhahabu. Lakini wananchi hawa walikuwa hawajui kama vikosi vya UN huongozwa na maelekezo maalum kwa sheria za UN. Kikosi hiki cha MONUSCO kilikuwa na maelekezo ya kutotumia silaha na kutojiingiza kwenye vita, labda iwe ni kwa kujilinda kama watashambuliwa. Baada ya malalamiko kuzidi, tarehe 28 Machi ya mwaka 2013, Umoja wa Mataifa ukaamua kuunda kikosi ambacho kilipewa ruhusa ya kushambulia waasi na kuwapokonya silaha. Kikosi hiki ndani ya MONUSCO kinaitwa FIB, yani Force Intervention Brigade. Hapa Rais Jakaya Mrisho Kikwete akaona hii itakuwa fursa nyingine ya kuongeza dozi ya kumtia adabu Kagame. Akatuma kikosi wanajeshi wa JWTZ kwenye kikosi hiki. Zaidi ya yote, mkuu wa kwanza wa kikosi hiki alikuwa ni Mtanzania Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa, dawa ya M23, aliyehudumu mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2014. M23 hawataki kabisa kusikia jina hili la James Alois Mwakibolwa. James Alois Mwakibolwa ni afisa mashuhuri wa jeshi la Tanzania ambaye amekuwa na kazi ya kusisimua katika kikosi cha ulinzi cha watu wa Tanzania, yani TPDF.
Ametumikia kwa zaidi ya miaka 30, ameshikilia nafasi mbalimbali katika kulitumikia kwake jeshi. Uzoefu wake mkubwa ni pamoja na majukumu ya uongozi katika misheni ya kulinda amani na tathmini za jeshi katika maeneo ya migogoro. Mwakibolwa alijulikana zaidi kwa jukumu lake kama kamanda wa kikosi cha Force Intervention Brigade, yani FIB, cha Umoja wa Mataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani MONUSCO. Alishika hatamu kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2014 katika kipindi muhimu na kigumu cha waasi wa M23. Chini ya amri yake, FIB ilipewa jukumu la kutekeleza shughuli za kudhibiti vikundi vyenye silaha ambavyo vilitishia mamlaka ya serikali na usalama wa raia. Jukumu hilo liliidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia azimio 2098 mnamo Machi 28 mwaka wa 2013. Wakati wa kuongoza FIB, Mwakibolwa alipewa sifa ya kutoa michango muhimu katika kuwashinda waasi wa M23 katika eneo la Kivu. Uongozi wake ulilenga kulinda raia dhidi ya vikundi vyenye silaha na mitutu na kusisitiza kwamba walinda amani lazima watangulize usalama wa raia kuliko yale yote mengine. Baada ya kufanikiwa kumaliza agizo lake mnamo April mwaka wa 2014, alirejea Tanzania. Kufuatia huduma yake ya MONUSCO, Mwakibolwa aliendelea kusonga mbele ndani ya TPDF. Alihudumu kama mkuu wa wafanyakazi wa TPDF kutoka 2017 hadi 2018 na alizidi kupanda cheo hadi luteni mkuu. Katika kipindi hicho, uzoefu wake na uongozi wake umetambuliwa kitaifa na kimataifa. Bila kubeza wala kumeza mate, James Alois Mwakibolwa ni mkuu na luteni wa Kitanzania anayejulikana kwa kuamuru brigade ya kuingilia kati ya UN wakati wa shughuli muhimu za kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikichangia kwa kiasi kikubwa juhudi za utulivu wa kikanda. 29 Mei mwaka wa 2013, Brigade ya Intervention ya jeshi ni jambo la kujivunia, alisema Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa. Wanajeshi wanaokuja ni wa kitaalamu sana, wamefundishwa na kupewa maelekezo maalum kuhusu dhamira hii na jinsi wanavyopaswa kutekeleza majukumu yao. Zaidi ya miezi miwili baada ya kuwasili katika Kivu Kaskazini kuongoza brigade ya intervention ya jeshi dhidi ya waasi wa harakati ya Machi 23, yani M23, kamanda wa brigedi hiyo anatoa hisia za kina za wajibu na lengo la kutimiza azma ya Baraza la Usalama na kuchangia amani katika eneo la Maziwa Makuu. Ni muhimu kuelewa kwamba jambo letu la kwanza linapaswa kuwa ni ulinzi wa raia tunapopambana na makundi ya silaha, alimaliza kusema. Mlinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa ni mtu ambaye anapaswa kulinda wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na mali za Umoja wa Mataifa, lakini zaidi ya yote anapaswa kulinda raia. Mnamo Machi, Baraza la Usalama liliidhinisha kupelekwa kwa brigade ya uingiliaji ndani ya operesheni ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa nchini MONUSCO ili kufanya operesheni maalum za kijeshi pamoja au bila jeshi la kitaifa la Kongo dhidi ya makundi ya silaha yanayotishia amani mashariki mwa DRC. Brigedi hiyo ambayo ilikuwa na makao yake katika mkoa wa Kivu Kaskazini na ina jumla ya wanajeshi 3069 wa kulinda amani ilipewa jukumu la kuangamiza makundi ya silaha, kupunguza tishio kwa mamlaka ya dola na usalama wa raia na kutoa nafasi kwa shughuli za kuleta utulivu. Sehemu ya kwanza ya wanajeshi wa Tanzania wanaounda brigedi hiyo walifika Goma mapema mwezi huo. Tangu alipokamata wadhifa wa uongozi, Brigedia Jenerali Mwakibolwa alijiweka mbele kuhakikisha anaunda timu nzuri na kujiandaa kwa misheni hiyo. Unapochaguliwa na kuteuliwa kuwa kamanda wa operesheni mpya unajivunia, alisema Brigedia Jenerali Mwakibolwa. Lazima nihakikishe kwamba ninafanikisha kwamba nitakutana na matarajio ya jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa ambao ulianzisha brigade ya intervention ya jeshi na hatimaye alikubali kuniteua kuwa kamanda.
Hata hivyo, Brigedia Jenerali Mwakibolwa mwenye uzoefu wa zaidi ya miongo mitatu kama jenerali katika jeshi la ulinzi la watu wa Tanzania, haraka anasisitiza kwamba ingawa yeye ni mkuu wa brigade, sio mkuu wa kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini. Sisi ni sehemu ya MONUSCO na maagizo yetu yanatoka kwa kamanda wa kikosi cha MONUSCO, alisisitiza Brigedia Jenerali Mwakibolwa. Jinsi, wapi na wakati gani itaenda kutekelezwa inategemea kamanda wa kikosi. Mwanajeshi ambaye anaamini kwamba askari hupimwa zaidi katika uwanja wa mapigano kuliko katika vikao vya majadiliano, Brigedia Jenerali Mwakibolwa alikubali kwamba kuna hofu miongoni mwa baadhi ya watu wa kiraia kwamba brigade itaongeza mzigo kwenye hali tete iliyopo. Labda wanategemea madhara yasiyokusudiwa na hili na lile kiasi kwamba watu wengi hawaoni vizuri kuhusu brigedi hii, alisema Brigedia Jenerali James Mwakibolwa, akionyesha kwamba hii ni operesheni yake ya kwanza ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa. Brigedia Jenerali James Mwakibolwa ana uzoefu katika eneo hilo. Alihudumu kama kamanda wa timu ya tathmini ya kijeshi ya mkutano wa kimataifa wa eneo la Maziwa Makuu, yani ICGLR, mwezi Oktoba mwaka wa 2012 kutathmini hali ya kijeshi mashariki mwa DRC na kutoa mpango wa utekelezaji wa operesheni. Nadhani hii ilichangia uteuzi wangu kama kamanda wa brigade kwa sababu mimi ndiye niliyekuja kutathmini hali hiyo, alisema Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, nimeona nikukumbushe kwa undani kuhusiana na mambo aliyowahi kuyafanya Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na maoni ya wananchi wa Tanzania kufuatia tukio ambalo limesambaa sana na kuenea kwa kasi kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii likionyesha kwamba wanajeshi wa Tanzania wakiwa wanadhihakiwa na watu wanaounga mkono harakati za M23 kwa kushirikiana na Wanyarwanda, ambapo Watanzania wamewakumbusha watu hao wanaounga mkono harakati za M23 pamoja na Wanyarwanda kwamba wasijisahau, wakumbuke walichofanywa na Brigedia Mbabe wa M23, Jenerali Alois James Mwakibolwa. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.